Huenda ukawa hujui kwamba show ambayo aliifanya mtu mzima Harmonize Hamoninga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kaal siku ya tarehe 9 Oktoba huko Los Angeles, California, huenda ukawa hujui kiingilio kilikuwa ni shingapi. Lakini kama kiingilio kilikuwa ni kikubwa kiasi hicho, wewe unafikiria kwamba Harmonize atakuwa ameondoka na shingapi? Sasa kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, ukumbi ambao Harmonize alifanyia show, ukumbi wa Banquet Hall ambao una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 15,000, ni kwamba ukumbi huo ulijaa na unapatikana katika eneo ambalo linafahamika kama Sherman Way, Los Angeles, kwenye kitalu namba CA 900, I mean 91,306 huko Los Angeles, California. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kiliweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu na utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, yani yatakuwa hayana rangi. Hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mataarifa yetu yote ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa kupitia Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlockia yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Sasa as I told you before kwamba siku ya tarehe 9 Oktoba Harmonize alifanya show yake Los Angeles, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba VIP, show za VIP zilikuwa zinauzwa $1,000. Sasa kwa kawaida mtu unaweza ukajiuliza $1,000 hivi kweli ni kweli? Hivi ni kweli? $1,000 ukizileta kibongobongo hivi itakuletea kama 2,300,000. Hiyo ilikuwa ni VIP ambayo ilikuwa ni meza ya watu watano, $1,000. Lakini L-beds sasa $1,000 za told you, twende taratibu hapa. Tumeshazileta kibongo ni sawa sawa na shilingi 2,000 na I mean ni shilingi 2,300,000. Lakini kwa L-beds, kwa watu ambao ni zile siti za kawaida na watu hao wanakaa katika siti za kawaida na mpaka huo umenunua tiketi sasa kabla ya show yenyewe, kiingilio cha show ya Harmonize ya Los Angeles kilikuwa ni $70. Sasa ngoja nichukue calculator yangu ili tuende sawa. Ukichukua 70 mara 2300 kwa kawaida kwa standard dollar itakuwa ni 161,000. Yaani kibongobongo ichukulia kwamba ni show ambayo watu wa kawaida kama ambavyo tumezoea kuingia kwenye show za shilingi 10,000, za shilingi 5,000, kwa kawaida kiingilio ilikuwa ni 161,000. Lakini kuna wale watu ambao yani sasa hiyo 70,000 umenunua tiketi mapema. Kuna wale wa mlangoni. Mlangoni kiingilio kilikuwa ni $100, ambacho ukija kwenye calculator hapa kibongo bongo kuirudisha kibongo huu mpunga utapata ni sawa na karibia 230,000. Sasa chukua jumla, chukua ukumbi na uwezo wa kujaza watu 17,000 na walijaa, alafu zidisha mara hizi hela ambazo nimekuambia. Kwa kawaida $70, mlangoni $100, meza ya watu watano VIP $1,000 ambazo ni sawa na 2,300,000. Alafu baadaye hivi utaweza kunipa yani utaweza kunipa ile sum au total kwamba Harmonize yuko estimated kuweza kuchukua mpunga kiasi gani kutokana na show yake ya Los Angeles, ambaye pia mwanaharakati kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambaye anaishi nchini Marekani, na si mwingine ni mwanadada Mange Kimambi, alithibitisha kuhudhuria show hiyo, lakini kidogo ambacho aliogopa kwamba watu wake wanaweza wakamjua bebe wake ambaye ni mzungu. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata tumekuwa tukikuletea hapa hapa kupitia hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa, sorry kidogo koli likauka, nilianza kupata maji kidogo. Sasa kikubwa ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal this time around analipigania vizuri game la muziki wa Bongo Flava. Bana, anaipeleka Bongo Flava kule ambako tulistahili kuweza kuifikisha, kutokana kwamba Bongo Flava imekuwa si kitu cha kuchezea. Yaani Bongo Flava imekuwa ni soko ambalo mabrother zetu tunawazungumzia kina Prince Dully Sykes, Nazungumzia akina Kabaisa, mtu mzima Mr Blue, waliweza kupambania vizuri na kuweza kuhakikisha wanafikisha muziki kwa ile sehemu ambayo wenyewe waliona kwamba hapa inastahili kufika. Sasa wamebaki kizazi cha kina Harmonize, akina Marioo, akina Diamond, akina Rayvanny kuweza kuifikisha Bongo Flava sehemu fulani hivi ambayo tuna imani kwamba itaweza kufika. Kwa hiyo tuweze kuwasupport na tuwe na spirit, yani tuwe na ule uchu au tuwe na ile roho ya kupenda vya nyumbani kwanza, lakini tuwe pia tunaufili sana mziki wetu wa Bongo Flava kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba taisha jiunga na sisi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba aliyekuwa bosi wa zamani wa Harmonize na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, CEO wa record label ya WCB Wasafi, lakini pia ni CEO wa Cheka Tu, ni CEO wa Wasafi Digital, ni CEO wa Wasafi TV na Wasafi FM. This time around pia na yeye yuko nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo imemaliza. Sasa ngoma yake ya mwisho kuiachia Diamond ilikuwa inafahamika kama Naanzaje, moja kati ya ngoma ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 9,500,000 ukiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 159,000 zimeidondokea ngoma hiyo, huku dislike 7,700 zimehusika na comments zaidi ya 18,000 zimedondoka pale, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahala, as I told you before, ngoma yake ya Teacher bado ni ngoma ambazo zinafanya poa, ambayo ipo kwenye maadhi ya mapiano, na kikubwa ni kwamba ngoma hii imetengenezwa na producer kutoka hapa Bongo Tanzania, mtu mzima Daxo Chal, huku ikiwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, viewers zaidi ya milioni 5 wameweza kuhusika kuitazama ngoma hiyo, lakini pia likes zaidi ya 67 zimedondoka, dislike 4,400 zimedropishwa, huku subscribers zaidi ya milioni 2,800,000 zikiwa zimedondoka na comments 9,700 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize, Amonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahala, the way from Mtwara, Tanzania, ambayo ina zaidi ya subscribers yao. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari jiunga na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media. Bana, mimi sina mengi, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.